E bwana, kimenuka tena mtandaoni, hali ni tete, hali ni tete. Mchungaji wa kanisa linaloitwa Feel Free Church kutoka kule nchini Tanzania, lakini mchekeshaji wa muda mrefu sana kutoka Jamhuri ya Watu wa Tanzania, e bwana, amejikuta katika hali ya sekeseke, hali ya heka heka mtandaoni baada ya taarifa ambazo zinamhusisha mke wake wa ndoa, e bwana, na masuala ya kujihusisha na mapenzi na mtumishi wa kanisa la mume wake ambaye alikuwa ni katibu, kijana ambaye inadaiwa amejiua siku za hivi karibuni kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba alimtaka kimapenzi mwanamke huyu, halafu mwisho wa siku alipokataliwa kijana yule akaamua kujiua. Sasa watu mtandaoni hawakubali ukweli, wameishia tu kusema kwamba hapana, kijana huyo alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mke wa Masanja, mrembo huyu unayemwona hapa. Sasa taarifa tuliyoipokea muda huu inamuonesha Masanja mkandamizaji akiwa ametoka moja kwa moja huko Marekani. Sasa amekutana na mke wake katika uwanja wa ndege kule jijini Dar es Salaam, uwanja wa Julius Nyerere, na mwisho wa siku mke wake kamlaki, kampokea, kamhagi. Kwanza kabla ya kuiangalia hiyo video, ameandika hapa Masanja mwenyewe kwamba anasema, ninamshukuru Mungu nimefika nyumbani salama. Nimepokelewa na pisi yangu ya Kisukuma. Ninaendelea na mfungo wa siku 5. Kesho ni siku ya pili. Tukutane Free Church. Nakutakia mema. Asante watu wangu wa nguvu. Kamweka hapa, kamtagi mtu mmoja anamuita MC Luvanda pamoja na Lilian Mwasha. Lakini video aliyoiposti wakati huo akieleza kwamba alikuwa ametokea ng'ambo huko, ameingia airport, ndo hii hapa tuitazame sote. Anakutana na mke wake na mke wake anamkumbatia kwa bashasha na kwa mahaba tele. E bwana, hii ni vuta ni kuvute. Yes, huyo ndo mke wa Masanja mkandamizaji, anamkumbatia mpenzi wake, bebi wake akiwa ametoka nje namna hiyo. Anaonesha mahaba tele, lakini baada ya hapo anasalimiana na watu kadhaa ambao pia walikuja kumpokea na mke wake akamshika mkono namna hiyo. Yes, hiyo ndio video ambayo ameiposti akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumfikisha salama nyumbani akiwa ametokea ughaibuni, na mwisho wa siku alipokelewa na mwanamke wake kama ambavyo umejionea wewe mwenyewe hapa, amempokea kimahaba kweli kweli. Hii pengine itaongeza wivu kwa wale wanaoamini kwamba pengine mwanamke huyu ataachana na mume wake mchungaji Masanja. Ona mahaba hayo, kweli ni pisi ya nguvu, mtoto wa maana. Kwa hiyo ndivyo hali ilivyokuwa. Sasa nitakupeleka moja kwa moja kumsikiliza afande aliyefanya uchunguzi wa kifo cha huyo kijana ambaye alikuwa ni katibu wa kanisa hili linaloitwa Feel Free Church, ambaye anadaiwa kwamba alijiua nyumbani kwake siku za hivi karibuni. Sauti hiyo nitakusikilizisha umsikilize afande akielezea ni kitu gani ambacho wamegundua kilitokea, na mwisho wa siku atamtaja pia mke wa Masanja mkandamizaji kwamba alifika hadi nyumbani kwa kijana huyo, licha kijana huyo alikuwa akimtaka kimapenzi, lakini mwenyewe mama huyo, mke huyo wa mchungaji, mke wa mchekeshaji huyo akiwa anakataa katukatu. Sasa hapo ndo kwenye kipengele ambacho kimewaacha watu wengi hoi, wengine wakiamini kwamba la hasha, hawa watu inaonyesha walikuwa na jambo lao la siri, kwa sababu kimantiki haiwezekani mtu amtake mke wa bosi wake alafu mke huyo aende nyumbani kwake. E bwana, hilo limewaacha watu hoi, lakini yote huwa yanawezekana katika mapenzi. Kama ulikuwa hujamuona vizuri, huyu ndio mke wa Masanja mkandamizaji na huyu ndio Masanja mkandamizaji. Hapa wanafanya sala, wako katika kanisa lao hili ambalo linaitwa Feel Free Church. E bwana, liko Dar es Salaam. E bwana, ngoja tuende moja kwa moja tumsikilize afande.
Ni kweli huyu mtu amepoteza maisha, lakini ni kweli pia mazingira yeye kupoteza maisha yanaonyesha amejiua kwa Kwa kujinyonga. Lakini pia ni kweli kwamba uchunguzi wao unaonyesha mawasiliano kwa njia ya simu kati ya yeye aliyepoteza maisha pamoja na mke wa huyu anayedaiwa alikuwa ni mke wa Masanja. Mawasiliano ambayo yalikuwa yanaonyesha huyo marehemu akiwa anaomba, akiwa anataka, anaomba mahusiano ya kimapenzi na huyu mtu ambaye inadaiwa ni mke wa Masanja. Lakini ni kweli pia siku kabla ya tukio mke wa Masanja akiwa na mama mwingine walikwenda nyumbani kwa marehemu kumweleza kwamba yule mke hataki message za namna ile na hataki mahusiano na yeye, swala ambalo wao walilitimiza na wakaondoka zake. Lakini ni kweli pia yule mtu alifadhaika baada ya kuelezwa wazi wazi kwamba yeye yule mke wa Masanja ni mke wa mtu na yeye hataki mahusiano naye. Sasa mtiririko wa vita hivyo unatoa nafasi ya kutokwa na shaka na mazingira ya kifo kile, kwa mtu huyo bila shaka atakuwa amejinyonga kwa sababu mbalimbali za fikra zake au sababu nyingine yoyote. Lakini hata hivyo, pamoja na mazingira hayo, bado jeshi la polisi haliwezi likaishia ushahidi wa awali ambao umeonekana. Mwisho huwa ni kufanya uchunguzi wa kitaalamu, wataalamu wa miili inayotokana na mtu kupoteza maisha wanaojulikana kama mapathologist. Pathologist ana nafasi kubwa sana ya kujua cause of death, yani chanzo cha kifo ni nini. Kwa hiyo tukicorroborate na tukiunga mkono na ushahidi, basi sisi tunakuwa kwenye nafasi nzuri sasa za kujua kifo kilitokana na nini.
Yes, sasa kama ulivyomsikia huyo ni Afande Jumanne Muliro, kanda maalum ya Dar es Salaam, ambao waliingia kati kufanya uchunguzi wa kina kwamba ni kitu gani kilichopelekea kifo cha huyo katibu wa kanisa la Feel Free Church, kanisa la Masanja Mkandamizaji. Na mwisho wa siku ameeleza kwa kina kabisa kama ulivyomsikia kwamba kitu kikubwa ambacho kilipelekea kijana huyo kujiua ni mfadhaiko aliyoupata baada ya kukataliwa kimapenzi na mke wa Masanja Mkandamizaji ambaye ni mke wa bosi wake. Sasa watu wengi katika mitandao ya kijamii hapa ndipo wamekuwa wakihoji wakisema kimantiki inakuwa kama haiwezekani kabisa kwa mtu kujiua baada ya kukataliwa na mtu. Yaani kwa mara ya kwanza mtu anamfuata mtu, anamtaka kimapenzi, halafu mtu huyo anamwambia mimi sintaweza kwa sababu nina mtu, halafu mtu huyo akaenda kujiua. Lakini zaidi kinachowashangaza ni kwa nini mtu ajiue akati amemtaka mke, tena mke wa mtu, halafu si mtu tu bali ni mke wa bosi wake, halafu si bosi wake tu, pia ni mchungaji, lakini si mchungaji tu, lakini pia ni mchekeshaji, lakini si mchekeshaji tu, lakini ni mtu mwenye uchumi imara sana. Sasa kwa hiyo ni jambo lililoshangaza wengi, hasa pale waliposikia kwamba mrembo huyu mke wa Masanja Mkandamizaji, mama mchungaji, alienda nyumbani kwa marehemu na kwenda kumkanya kuhusiana na meseji hizo. Watu wengine wanajiuliza inawezekanaje mwanamke wa mtu unamtaka halafu akukatae, mwisho wa siku amue kufunga safari kuja kwako kukukataa. Bwana, hii ilikuwa ni zaidi ya heka heka. Naamini utakuwa na chochote cha kucomment hapo chini. Sisi tuko tayari kupitia kila comment ya mtu. Bwana, hii ilikuwa ni Vute Nikuvute.